Waziri wa Uchukuzi James Macharia ametangaza kwamba serikali itashirikiana na wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini ili kuopoa miili ya mama na mwanawe ambao walizama na kufa maji baada ya gari lao kudondoka na kutumbukia kwenye maji Jumapili iliyopita. Hii ni baada ya Mswidi Volker Bassen kushindwa kupata miili hiyo hapo jana.
Wapiga mbizi kutoka taifa la Afrika Kusini wataungana na kikosi cha wanajeshi wa majini wa Kenya ili kuendelea na shughuli ya uopoaji wa miili ya Miriam Kigenda na mwanawe Amanda Mutheu ambao waliaga majini baada ya gari walimokuwa wakisafiria kudondoka kutoka kwa feri na kuzama majini siku ya Jumapili iliyopita.
Kulia kwako tafadhali.
Mpiga mbizi kutoka nchi ya Uswidi Volker Bassen, ambaye alisema kwamba angeweza kupata miili ya wawili hao kwa chini ya masaa 2, alijiunga katika shughuli hiyo ya uopoaji, lakini alishindwa kupata miili hiyo kwa sababu ya maji katika bara Hindi kuchafuka kwa kiasi kikubwa. Kufuatia mkasa huo, waziri wa uchukuzi James Macharia alizuru eneo hilo ambapo alidokeza kwamba serikali ya Kenya imetia sahihi mkataba na serikali ya Japan ya shilingi milioni 46 ya ujenzi wa daraja litakalosuluhisha tatizo la uchukuzi linalowakumba wakazi wa pwani.
The Kenya government signed with the Japanese government how we shall do this cable stayed bridge, which is one of the issues which was agreed between Prime Minister Abe of Japan and our president when we went for TICAD a few weeks ago. So that is now a reality. It's going to happen where vehicles and human traffic will be crossing from this side to the south coast. Secondly, we are doing what we call a cable car with the private sector. We have a company from Austria. We have provided them with land through KeNHA, Kenya National Highways, to do a cable-stayed car here, which will be ferrying about 320,000 Kenyans every day.
Mjumbe wa masuala ya miundo misingi barani Afrika Raila Odinga, ambaye pia alizuru eneo hilo, aliwaomba wananchi kuwa watulivu na wenye subra. Vilevile aliamrisha mamlaka ya bandari nchini kusitisha shughuli itakayoleta kuchafuka kwa maji huku ikifanya shughuli ya uopoaji kuwa ngumu zaidi.
We are told that some dredging work is going on here somewhere, which is interfering with the exercise of trying to retrieve the bodies here. I want to give an order here that the dredging work should stop immediately so that those who are working here can work without interference of the kind of debris that are being emitted under the water, which interferes with the visibility under the water here. So we say pole to everybody. The entire Kenyan nation is in mourning for the loss of such precious lives that this accident has occasioned.
Raila alipongeza juhudi zinazoendelea kuhakikisha kwamba miili hiyo imepatikana. Shughuli ya uopoaji ya miili ya Miriam Kigenda na mwanawe Amanda Mutheu itaendelea. Hii ni kulingana na serikali. Samson Jura, KU.